Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko wakati wa katekesi yake kuhusu fumbo la sala Jumatano tarehe 26 Mei 2021 amewakumbusha waamini kwamba Mama Kanisa alikuwa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Filippo Neri Padre. Kwa wengi anatambulikana kuwa ni mtakatifu wa furaha. Furaha inayofariji ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kumbe iwaambate na kuwatajirisha waamini katika hija yao ya maisha. Huyo ni mtakatifu aliyekita maisha yake kwa kujenga mahusiano na mafungamano ya karibu na Kristo Yesu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu aliyoiadhimisha kwa uchaji na ibada kuu. Alitumia muda mwingi kwa ajili ya sakramenti ya Kitubio. Mara kwa mara alipenda kukutana na wale wote waliokuwa wanapata sakramenti ya Kitubio na ushauri wa kiroho kutoka kwake kama sehemu muhimu ya katekesi na majiundo endelevu kwa waamini. Ni muasisi wa vituo vya michezo oratorio vinavyoongozwa na kuratibiwa na Mama Kanisa. Vituo hivi vilikuwa ni chemchemi ya sala, tafakari ya neno la Mungu, mahali pa kusikiliza na kusikilizwa, mahali mwafaka pa kujiandaa kwa ajili ya kupokea sakramenti za kanisa na majiundo makini kwa maisha ya Kikristo. Hii ilikuwa ni huduma ya upendo kwa maskini na wale wote waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa jamii. Kutokana na utume wa Mtakatifu Filippo Neri, kanisa likatoa kipaumbele cha pekee kwa ajili ya wokovu wa roho za watu kwa kuwasaidia na kuwaongoza katika hija ya imani. Mtakatifu Filippo Neri akawa ni kiongozi wa waamini wengi waliojitosa kimasomaso kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo, na wengine wakakumbatia maisha na utume wa kipadri, wakawa ni wahudumu wa mafumbo ya kanisa. Mtakatifu Filippo Neri alitoa kipaumbele cha kwanza kwa sakramenti ya upatanisho, akajitahidi kukaa katika kiti cha upendo na huruma ya Mungu hadi jioni kabisa. Lengo lilikuwa ni kuwasaidia waamini wake kufanya hija katika maisha ya Kikristo kwa kuwa na matumaini. Ni kiongozi aliyebahatika kuwa na karama nyingi, mtu wa watu mwenye furaha, mpole na mkarimu, mambo ambayo yalipata chimbuko lake kutokana na umoja na mshikamano ambao aliuonesha na kuujenga na Kristo Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mtakatifu Filippo Neri alipenda kuwafundisha watu kusali kwa pamoja kama jumuiya, akaonyesha kwa mifano ya maisha yake maana ya kutubu na kufunga kama kielelezo cha furaha na amani ya ndani. Mtakatifu Filippo Neri alizoea kuwaambia vijana wa kizazi kipya, kuweni wema mkitaka, na maneno hayo yakatafsiriwa kuwa state buoni se potete. Kutoka studio za Radio Vatikani kukuletea yote hayo ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Naye aliitaye jina lako na kulishika neno, ulisema utampenda na kumkaribisha kwako, afurahi nao pamoja watakatifu wa mbinguni. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza